Maisha ya wagonjwa wanaofika kupata huduma katika vituo vya afya kwenye wilaya ya Nkasi hutegemea uwepo wa damu inayopatikana kwenye benki ya damu ya wilaya hiyo. Lakini wakati mwingine matabibu hushindwa kutoa huduma ya haraka kutokana na kukosekana kwa akiba ya damu kulingana na mahitaji ya mgonjwa husika, kama anavyoelezea kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi, Juliana Namfukwe.
Mahitaji kwa mwezi tunahitaji chupa 190 za damu, lakini kwa kiasi tunachopata tunapata chupa kama 80 mpaka 90. Kwa hiyo kama asilimia 50 tu ya uhitaji ndio unaopatikana. Kwa hiyo kwa ufupi, jamii yetu bado haijahamasika katika uchangiaji wa damu.
Hata hivyo, dhamana ya kunusuru maisha ya wagonjwa wanaohitaji damu inatajwa kuwa mikononi mwa jamii husika ya wilaya hiyo, iwapo tu watajitoa na kuchangia damu ya kutosha.
Mimi naomba jamii ijitokeze tu pale tunapokuwa tumehitaji damu, wajitokeze kuchangia damu, kwa sababu damu hainunuliwi, damu haina mbadala. Kwa hiyo ukichangia damu unaokoa maisha ya watu. Kwa hiyo naomba jamii ijitokeze, isipate hofu, kuchangia damu hakuna madhara yoyote.
Baadhi ya wananchi wanadai kuwa kuendelea kuboreshwa kwa huduma kwenye vituo vya afya wilayani humo kwa sasa kumekuwa kukiwatia moyo na kuendelea kuvijongea vituo hivyo kupata huduma zinazohitajika.
Hapana, sasa hivi ni tofauti, pana huduma nzuri Mungu ametuletea na vipimo, yaani watu natibiwa bila kunyanyasika. Manesi wenyewe wanatupokea vizuri, hata uwe mchafu kama mimi anakupokea. Ukishindwa namna ya kujitambulisha kuwa kitu gani kinauma, anakuelewesha. Kwa kweli uzuri upo.
Wilaya ya Nkasi ina wakazi zaidi ya 200,000 na upatikanaji wa huduma bora katika sekta ya afya kunawafanya kuishi kwenye eneo lolote kwenye wilaya hiyo wakiwa na matumaini ya kupata huduma ya afya wakati wowote. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.